La pili linaloleta mafanikio katika maisha ni umakini. Kwa hiyo umakini una mchango mkubwa sana wa kuleta mafanikio katika maisha. Ndio maana ukija kuangalia watu wengi sana ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao ni wale watu ambao walikuwa makini. Ni wale watu ambao walikuwa makini kwenye biashara. Kwa hiyo ukiwa makini kwenye biashara utafanikiwa sana kwenye biashara. Ukiwa makini kwenye mahusiano utafanikiwa kwenye mahusiano. Ukiwa makini kwenye kazi utafanikiwa katika kazi. Ukiwa makini kwenye biashara utafanikiwa katika biashara. Kwa hiyo unapokuwa mtu makini kwenye shughuli zako ambazo unazifanya kila siku, ni lazima tu utafanikiwa. Ndio maana leo hii hata ukiangalia watu wengi sana waliofanikiwa kwenye Biblia ni wale watu ambao walikuwa makini. Hata wale watu ambao waliofanikiwa kwenye mitaa ni wale watu ambao walikuwa makini. Kwa hiyo makini una mchango mkubwa sana wa kusababisha watu wafanikiwe. Sasa umakini umegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza katika uangalifu, sehemu ya pili upo katika usikivu, sehemu ya tatu upo katika utendaji. Kwa hiyo ukiwa makini katika haya maeneo matatu, ni lazima tu utafanikiwa na mafanikio yatatiririka katika maisha yako. Katika maisha yako unahitaji kuwa mtu makini. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.